بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1443, katika darsa ya Al-Qaswidatul Haiyya fi az-Zuhd wat-Targhib wat-Tarhib الشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى. Tuendelea na kusoma maelezo ya maneno ya Nadhim rahimahullah ta'ala aliposema: laqad jaa fi ayi al-hadidi wa Yunus وفي الكهف إيضاح بضرب مثالها وفي آل عمران سورة وسورة فاطر وفي غافر قد جاء تبيان حالها في سورة الأحقاف أعظم واعظ وكم من حديث موجب لاعتزالها. Tulifikia قول الشيخ حفظه الله تعالى، قال: قوله وفي آل عمران إلى آخره. قال: فجاء في هذه السور الثلاث بيان حال الدنيا. Imekuja katika hizi sura tatu, Al Imran na Fatir na Ghafir, imekuja bayana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutueleza hali ya hii dunia. Fa amma ayatu Ali Imran فهي قول الله عز وجل، آية سورة آل عمران ni kauli yake Allah azza wa jalla aliposema: wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe zinazoghuri za udanganyifu, na wamedanganyika watu wengi sana katika starehe kama hizi. Wa amma ayatu Fatir fahiya qawlu Allah azza wa jalla, ama aya ya suratu Fatir kauli yake Allah azza wa jalla, ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqq, enyi watu, hakika ahadi ya Allah ni ya kweli. Allah ameahidi kuwa baada ya kuondoka mwanadamu hapa duniani iko siku atafufuliwa na kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atahesabiwa kwa amali yake aliyoifanya. Ikiwa ni kheri basi atalipwa kheri, na ikiwa ni muovu atalipwa kwa uovu wake. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kuna kundi watakalokwenda peponi na kundi la wale watakaokwenda motoni. Hii ahadi ya Allah ni ya haki, ni ya kweli. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya, basi yasikuhadaeni yakakudanganyeni maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala mdanganyifu asikudanganyeni juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ni sheitan anayewapambia watu maisha ya dunia, wakaona kuwa wamefika, wakaisahau akhira. Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha wanadamu, msije mkaadaika hapa mmeletwa kwa ajili ya kufanya ibada, mkiondoka mrudi kwa Mola wenu awalipe kwa amali njema mlizozifanya.
Wa amma ayatu Ghafir fahiya fi an-nasihati allati qaddamaha mu'minu ali Fir'aun. Katika watu wa Fir'aun yuko bwana mmoja ambaye ajulikana kama mu'minu ali Fir'aun. Waqala rajulun mu'minun min ali Fir'auna yaktumu imanahu, kwa alikuwa akificha imani yake. So Fir'aun alikuwa jabbar, akiwadhulumu Banu Israil. Katika nasaha alizowapa jamaa zake, kwa sababu alikuwa ni jamaa zake, katika jamaa zake Fir'aun, akawaambia ya qaumi inma hadhihi alhayatu ad-dunya mataa' wa inna al-akhirata hiya darul qarar, enyi watu wangu, hakika si vinginevyo isipokuwa haya maisha ya dunia ni starehe tu. Vile utakavyokuwa waishi wewe uko kwenye starehe, uko kwenye neema nyingi sana. Kinyume na wanavyosema baadhi ya watu kuwa Afrika watu hawaishi, washakufa tayari. Sema hizbi wengine wapenda duniani mpaka haoni kama yuko kwenye kheri. La wallahi, hapa kuna neema kubwa sana ambazo wengi katika watu hawazioni. Sasa hivi kuna nchi watu wateseka na mabarafu sasa hivi, wafa ndani ya magari yao kwa baridi. Mshawahi kupigwa na baridi kama hiyo? Alhamdulillah, alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lile joto si lile joto lenyewe. Kuna joto mpaka watu wageuza usiku kuwa mchana, yabidi, sababu hawezi kufanya kitu katika mchana ule. Jua kali laweza kufika 45. Wewe wakaa hapa mashaallah, joto likiwa kubwa 33, si 35, hilo joto basi. Na tena walillahi alhamdu wal minna, siku hizi kuna mukayifat, ataweka kiyoyozi. Alhamdulillah, kiyoyozi kile chamsaidia. Huku kwetu mwanzo ukiwa na fani tui ya kupigia upepo, neema, alhamdulillah, uko kwenye kheri kubwa. Wala mtu hawezi kusema kuwa hayuko katika neema yoyote popote anapokuwa. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, hayo maisha ya dunia yasije yakawaghuri, sababu ni mataa. Wa innal akhirata hiya darul qarar, nyumba ambayo watu watakaa milele ni akhira. Lau kama utatizama wewe dunia waishi miaka 70, 60, 70, wachache tena ufika umri huo. Akhira itabakia milele, haina mwisho. Sasa vipi utatanguliza maisha ya miaka 70 juu ya maisha ambayo utaishi milele? Na ndio maana watu waovu siku ya kiyama, ya laitani qaddamtu lihayati. Sasa ndio wamegundua kuwa ule ndio uhai, hapa ilikuwa ni mchezo tu. Fabayyana Allahu azza wa jalla fi al-ayat al-mutaqaddima anna ad-dunya mata'un za'ilun fanin. Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha katika hizi aya tulizotangulia kuzitaja kuwa hii dunia ni starehe ambayo itaisha, haibakii starehe. Vile utakavyokuwa umefunguliwa katika hii dunia utaondoka. Ni moja katika mawili, imma uondoke wewe uiwache, ama ufilisike ukiwa hai uwe huna kitu. Wallahi dunia utoki nje vitu viwili. Ikiwa hukufilisika wewe ukaikosa hii dunia ukiwa waiona. Kuna watu walikuwa wanyoshiwa vidole kwa utajiri hivi, nani kama fulani, lakini wallahi ikafikia wakati mtu hana chochote, mpaka hospitali bili achangiwa. Mtihani ndio dunia ilivyo. Hii dunia iko namna hiyo. Na alikuwa ni mtu na chake, haweza kuinunua swa ile hospitali, wacha kulipiwa bili. Wallahi alazim. Na haya tumeona hapa hapa.
Yatokea. Hakadha dunia ikhwani, haibaki kwa mtu yoyote. Imma utaiwacha nyuma na imma itakuacha wewe. Ukiondoka una kitu. Wa annaha mata'ul ghurur, ni starehe zenye kuwaghuri watu, kudanganya watu. والمتاع مهما كبر واتسع وعظم فهو زائل في نهايته وفان فلماذا يغتر الإنسان بها؟ Nasiku zote maini starehe tu itaisha tu, haibaki milele. Vile itakavyobakia muda mrefu, lakini itaisha. Kwa nini ughurike nayo hii dunia? Kwani wewe ni nani wewe? Washapita kabla yako wangapi? Tizama wewe katika huu ulimwengu kumepita watu ambao walikuwa wamiliki katika dunia mambo ya ajabu sana. Wallahi waweza kuambia niliwahi kuwasomea hapo utajiri wa yule bwana alifariki mwezi kama miezi miwili iliyopita kule Emirat. Ule utajiri wake ule ukaekewa noti zake tu, wewe njiani viuokote mpaka utakufa uzimalizi wewe. Kwa noti 1000 moja hivi, ukaambiwa hizi wewe sasa okota mpaka uchoke, utakufa uzimalizi. Na nkufa. Dunia hii lau kama ingelikuwa iwaweza angeinunua ile roho akairegesha katika mwili wake, lakini wapi? Ndio maisha ya dunia yalivyo, haibaki la kwa tajiri wala kwa maskini, wote wataondoka katika ulimwengu. Qawluhu wa fi surati al-ahqaf a'zamu wa'idhin, takamawaidha soma suratu al-ahqaf. Kataja hapa Sheikh, la'alla an-nadhim رحمه الله تعالى، لعل الناظم رحمه الله يشير إلى ما جاء في أواخر سورة الأحقاف وهي قوله عز وجل. وين mshairi hapa kusudia mwisho sura al-Ahqaf ambao Allah asema kaannahum yawma yarawna ma yu'adun, siku ya kiyama watu wakishaona na macho yale ambao waliahidiwa huko duniani, lam yalbathu illa sa'atan min nahar, wataona hawakukaa na kuishi isipokuwa kipindi katika mchana, kipindi tu kidogo katika mchana. Balaghun fahal yuhlaku illa alqaumul fasiqun. Kwa vile utakavyoishi katika huu ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala sema qala kam labithtum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman au ba'dha yawmin, sehemu katika siku. Fas'al al-'adin qala in labithtum illa qalila law annakum kuntum ta'lamun. Law kama mngelikuwa mwajua mkiwa duniani, maisha ya dunia ni mafupi sana, na haya maisha mafupi ndiyo yatakuwa sababu ya wewe kuchagua kuwa wenda wapi kesho. Yani umeletwa kwa mtihani wa muda mfupi sana, we mwenyewe chagua sasa wataka kwenda wapi, wachagua hapa duniani. Salam. Qala fahadha min a'zami wa akbar almawa'idh, mawaidha makubwa mno, أن يعرف الإنسان أن العمر الذي عاشه في هذه الدنيا والسنين التي قضاها ستكون إذا وقف يوم القيامة بين يدي الله جل جلاله كأنها ساعة من نهار. Jua hivyo tu. Haya maisha unaoishi katika huu ulimwengu, wallahi kila mmoja wetu ataona siku ya kiyama kuwa hakuishi isipokuwa sehemu katika mchana fupi sana. Yani huu mchana leo utauona kwa mfano mpaka uingie magharibi, wewe utakuja kusema kuwa mimi nimeishi sehemu katika huo mchana mmoja katika miaka yote unaoishi. Na una mfano mzuri hapa hapa duniani. Sasa hivi umri wako ulionao, wakumbuka pengine yale mambo ulivyokuwa ukiyafanya ya utotoni mpaka sasa kumepita muda gani? Pengine amepita miaka 30 40, lakini unasema ni kama juzi tu, na bado uko duniani. Kesho idh yaqulu amthaluhum tariqatan illa labithtum illa yawma. Hivi ndio utakuwa wakizungumza watu siku ya kiyama, siku sehemu katika siku hii. Fakaifa yaghtarru al-insan ويستولي على قلبه هذا الوقت القليل الذي سرعان ما ينقضي ويذهب. Wallahi jambo la kushangaza sana. Jambo la kushangaza sana. Vipi ataghurika mwanadamu na huu wakati mchache ukamvaa katika moyo wake ambao utakwisha haraka na kuondoka. Umemvaa kiasi cha kuwa hajielewi, dhalim nini, bala, fujo, nini, starehe za haramu na shahawat kwa ajili ya maisha ambayo sasa hivi yataisha. ومن العجيب أن هذه الدنيا خلقها الله عز وجل وسخرها لأجل الإنسان. Ili ni jambo la ajabu. Wajua kama huu ulimwengu wote umeumbwa kwa ajili yako. Huu ulimwengu wote Allah amekuumbia wewe. Fasakhara lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Allah akakudhalilishia wewe vilivyoko mbinguni na ardhini. Angalia jua lienda kwa maslahi ya nani? Jua liko pale kwa maslahi ya nani? Utakuta jua lasaidia katika mimea, la kusaidia wewe katika mwili wako, la kusaidia. Kwa hivyo ulimwekwa pale kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako wewe. Na mwezi umewekwa kwa ajili yako wewe. Nyota zasaidia katika kujua njia. Zile nyota ni mapambo kule juu mbinguni katika usiku, umewekewa wewe. Ardhi hii Allah ameumba kwa ajili yako wewe. Mimea yameumbwa kwa ajili yako wewe. Wanyama wamewekwa kwa ajili yako wewe. Umewekewa ng'ombe, ukawekewa mbuzi, ukawekewa kondoo, kuku, nini, au kwa ajili yako wewe mwanadamu ufaidike. Allah amekuumbia vitu vyote. Khalaqa lakum ma fil ardi jami'a wa hayya lahu khairati hadhihi ad-dunya, na Allah akamwandalia khairi ya hii dunia, liyasta'ina biha ala ta'ati Allah azza wa jalla. Yote hii ili upate kupata msaada na iwe ni sababu ya kumtii Allah azza wa jalla. فكيف ينشغل الإنسان بالأشياء التي خلقت لأجله عما خلق هو من أجله؟ Vipi alafu mwanadamu atajishughulisha na kitu ambacho ameumbiwa yeye kutokamana na kile ambacho ameumbwa kwa ajili yake? Bwana, hii uliowekewa hii ni yako. Una wasiwasi gani? Si ni yako? Ni yako. Sasa wewe fanya shughuli zako hapo umalize. Kila saa angalia. Baba yako. Si mwisho kama mambo ya kidunia utaonekana mshamba mshamba. Wewe una nini? Si uwekewa wewe hii? Sasa ruka ruka nini? Wewe fanya shughuli yako hapo. Hii umewekewa wewe. Sasa umuona mtu ameshughulishwa na jambo ambalo Allah amemwekea yeye ni lake, akawacha kile ambacho kwa ajili yake ameletwa katika ulimwengu. Kama qala Allah Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah hakuumba majini na watu isipokuwa muabudu, wampokeshe katika ibada. Fallahu jalla jalaluhu khalaqa al-insana lil'ibadati wa awjadahu lit-ta'a. Allah amemuumba mwanadamu kwa ajili ya ibada, akamleta hapa ulimwenguni ili kumtii yeye katika taa. Walam yamna'hu min kasbi arrizq. Allah hajakukataza wewe kutafuta riziki. Nenda kachume riziki, hajakukataza. Wa tahsil almaskani walmarkab, na mtu kuwa na nyumba yake na kuwa na kipando chake, la bas, haina matatizo yote. ولكن جاء التحذير من افتتان الإنسان بالدنيا حتى تأسر قلبه. Alichokatazwa mwanadamu na kutahadharishwa asije akafitinika na hii dunia mpaka ikafanya moyo wake ukaingia katika utumwa akajisahau. Watusbiha ghayata hammihi fatashghalahu amma khuliqa min ajlihi, ikawa hamu yake yote afikiria dunia tu yeye. Kuna watu waweza kumwona mtu ashazeeka na miaka 70 80 na amekaa pale azungumza, wajua mimi nafikiria mustakbali wangu utakuwa vipi. Wewe una mustakbali kaburi. Sasa hivi wewe waanguka, umri ushaisha, na bado mtu amekaa eti yuwawaza afikiria mustakbali wao. Wewe una mustakbali gani wewe? Ushapewa umri mpaka miaka 70 80, uongojea nini?
Khalas, jiandae kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili si kwa watu wazima tu, na kwa vijana. Kwa ni wangapi ambao tutawazika katika watu ambao ni wadogo wetu kiumri? Wangapi ambao tushawazika? Wengi, na mwajua wengi tu. Ni kuwa mtu ajiandae wakati wowote kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Jiandae tu, sababu hakuna mtu hapa aweza kusema kuwa mimi nimepewa ule wakati nitaondoka siku fulani. Hakuna anayejua. Hapo ulipokaa waweza kuwa ndio wakati wako kaondoka. Basi ni umuombe Allah akupe mwisho mwema. Kwa isiwe hii dunia itakushughulisha wewe kutokamana na kile ambacho umeumbwa kwa ajili yake, ambao ni ibada. Kashughulishwa wewe. Kuna baadhi ya watu wameshughulishwa na dunia, wallahi mtu hana muda, hana hata muda wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hana muda wa kuisoma dini yake, hawezi kukaa chini akaisoma dini yake, mashughul bidunia asubuhi mpaka usiku, kila siku enda mbio tu, aona kile anachokitaka bado kidogo tu akipate, bado kidogo tu nitapata, mwisho aonekana huyo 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 ashakwenda. Pale ndo sasa yuanza kukumbuka, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt. Sasa hivi una muda, utafika wakati wallahi kila mmoja wetu atapitiwa na hili jambo, hakuna mtu ataepuka. Lakini usiwe katika wale ambao watatamani lau kama watarejeshwa hapa duniani, sababu wakati bado unao, utumie wakati wako. Wallahu musta'an. قوله وكم من حديث موجب لاعتزال إن شاء الله تعالى. Kuanzia hapo tutaanza kikao kitakachokuja باذن الله. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. بارك الله فيك.